Mechi dhidi ya Fountain. Fountain ambao wana alama 29 na hawa wanapambana ili wasiende katika playoff. Mechi ya Coast na Fountain itakuwa ni kama fainali nyingine.
Kuna fainali hapo.
Eh? Sasa hapa anatakiwa ashinde mtu hapa ili aondoke katika hiyo zone ya playoff.
Fainali yake kwenye nini? Na wewe umjui anayeshinda bado.
Eh?
Na wewe anayeshinda bado umjui.
Ah, wewe kwani unamjua?
Kwa mimi mtazamo wangu, I think Costa anashinda mechi.
Eh. Coast anashinda kwa sababu tu yuko juu ya Fountain.
Sio tu kwa sababu yuko juu ya Fountain, lakini mechi pia zinachezwa nyumbani.
Eh. Coast yuko nyumbani.
Yeah. Ama hesabu zangu ziko tofauti.
Hiyo ni sababu ya pili hiyo.
Yeah, hiyo ni sababu ya pili. Sababu ya tatu, sababu
Sababu ya kwanza ni kwa sababu yuko juu ya Fountain.
inaweza kawa yeah.
Ya pili yuko nyumbani.
Yuko nyumbani.
Ya tatu
Yuko kwenye fomu nzuri kuliko Fountain. Bado haija kuingia akilini bado.
Lakini hizi ni mechi ambazo wakati fulani haziamuliwi na current form ya timu.
Unakumbuka mara ya mwisho, ngoja nikwambie, mara ya mwisho alivyokuja hapa afisa habari wa Fountain Gate, wakati akibakisha michezo mingapi? Minne, kama unakumbuka wakati ule.
Minne.
Kwenye michezo yake alibakisha Yanga, alibakisha Coastal, alibakisha JKT, alafu akabakisha Azam, ni mchezo wa mwisho.
Ndio. Azam. Yes.
Mechi ya Yanga kashapoteza tayari.
Kapoteza yeye.
Mechi ya JKT
Na JKT alipoteza.
ndo angalia hapo. Mechi ya JKT alipoteza kama sikosei chuma, sio sikosei, chuma 3-1.
Moja. Alikula chuma?
3-1.
Kweli?
Angalia 3-1.
Alikula 3-1. Ndio ilikuwa ni mechi baada ya mechi na nani?
JKT hapo tena siku ile mvua ilinyesha kidogo. Baada ya hapo si ligi ikasimama.
Alikula ndio, alikula 3-1.
3 kwa ngapi? Goli lao moja alifunga Edgar William dakika za lala salama hivi. Kiangalia hapo kwenye scoreboard yako. Nimekumbuka hiyo. Sasa mechi mbili kaishapoteza. Na siku ile hapa nilimwambia Isa, nilimwambia nyinyi mtacheza playoff kwa sababu tu hamwezi kushuka moja kwa moja. Kwa sababu ya Kagera, kwa sababu ya Ken Gold. Hawezi kushuka moja kwa moja. Lakini playoff wanaenda.
Amekataa sasa. Anaisa anasema kwenye mtu ambaye anawaza kwamba sisi tutaenda playoff.
Alikataa. Ehe.
Hata
Sawa, alinikatalia hapa siku ile. Kwenye zile alama 12, 6 kashazidondosha. Unanielewa? 6 kashazidondosha. Kabakisha ngapi? 6. I guarantee mechi ya Costa anaenda kupoteza.
Na hapo ana mechi nyingine dhidi ya Azam.
Ya Azam hiyo itakuwa mechi ya nyumbani ya mwisho ya kufunga ligi. I guarantee mechi hii kwa sababu mimi nilipiga hesabu hivi.
Akipigwa na baki kwenye playoff.
Mimi hesabu yangu ilikuwa very simple. Hawezi kumfunga Yanga ambaye anahitaji pointi za ubingwa. Hawezi kumfunga JKT nyumbani.
Meja Isamuhyo bwana. Na alishinda.
Umeona? JKT akiwa nyumbani mkorofi. Alafu na ana timu ambayo inaweza kucheza na wana uwezo wa kumfunga Fountain. Ndio kilichotokea. Anaenda kwa Coast ambaye Coast anahitaji kushinda kujihakikishia kuwa salama.
Akishinda hiyo mechi anakuwa safe zaidi.
Tizama msimamo wa ligi hapo.
Ana alama 31 Coast, akishinda ana alama 34.
Anaenda 34. Mtafute mwenye alama 34 yuko wapi kwenye msimamo wa ligi? Kwa sababu pale alipo Coast na yeye akipoteza mechi mbili zilizobaki yuko play. Unanielewa? Hapo umepata msimamo wa ligi.
Ndio, msimamo huu hapa.
Mwenye pointi 34 yuko ngapi?
34 ni wa saba ambaye ni Dodoma.
Sasa
Dodoma ambaye yuko salama.
fikiria. Akipata hiyo alama anaenda mpaka nafasi ya ngapi? Ya 7.
Lakini pia Dodoma usiseme yuko salama, tusiseme yuko salama.
Ngoja ngoja. Anaenda kwenye 30, anaenda kwenye 34, si ni sawa? Akishacheza mzunguko huo 34 anabakisha mchezo huo ambao una raundi ngapi?
Moja.
3. Ukitoa baada ya Coast yao wanaofuata chini wana alama ngapi ngapi?
Wana alama 31 ambaye ni Namungo, anatofautiana magoli tu.
Namungo yuko kwenye ambao wako kwenye nafasi ya playoff sasa hivi nani na Pamba?
Pamba, Kwanza kuna Tanzania Prisons. Sawa, na Fountain Gate ndio ambao wapo kwenye playoff sasa hivi.
Wako kwenye playoff sasa hivi. Wana alama ngapi hao?
Wana alama 29 kwa 30. Tanzania Prisons 30, alafu Fountain Gate 29.
29. Sasa Coast na Prisons wametofautiana alama ngapi? Moja.
Yes.
Ni sawa? Alama moja. Prison mechi yake ambayo akirudi, Prison mechi yake yuko na Yanga.
Ngoja, umesema Prisons na Coast wametofautiana alama?
So umesema, umeniambia Alama mbili.
Alama mbili.
Fanya wametofautiana alama mbili.
Huyu ana 30 na 32.
Sawa.
Na 31.
Prison mechi yake inayofuata yuko na Yanga. Unaelewa? Mechi yake inayofuata Prison yuko na Hebu nipe nafasi ya
Yuko na Yanga. Tofauti ya alama moja bwana.
Nipe asilimia za Prison kuushinda huo mchezo wa Yanga.
Asilimia ni ndogo.
Kwa maana yake Coast anajua yeye akishinda Prison anaenda kusimamishwa kwa Yanga. Tofauti itakuwa alama hizo.
Zinakuwa 5.
Unanipata vizuri? Hizo sasa hivi yeye na Fountain wamepishana alama ngapi?
Prisons na Fountain.
Fountain na Coast.
Fountain na Coast ni alama 2.
Alama 2 na wao. Si ndio?
Coast ana alama 31, alafu Fountain ana alama 29.
29. Kama Coast akishinda hiyo mechi, anashinda dhidi ya nani hapo? Fountain, ambaye ndio direct opposition.
Dhidi ya Fountain. Ndio.
Zitatoka kuwa alama 2 zitakuwa ngapi?
Zitakuwa 5.
Na mchezo utakuwa mbaki huu ambao una point hizo Kwa hiyo automatic Fountain hafiki point ya nani?
1 3.
Ya Coast.
Ya Coast.
Na wakati huo kama Yanga atakuwa ameshinda dhidi ya Prison, automatically Prison hafiki point za nani?
Za Coast. Coast anakuwa yuko safe.
Kwa kimahesabu Coast anatakiwa kushinda huo mchezo tu.
Mmoja.
Yaani atakuwa kaepuka playoff na kelele zote za kushuka daraja zimuhusu msimu huu.
Hata akifungwa mechi ya mwisho.
Hazitomuhusu kwa namna yoyote.
Na mechi ya mwisho ni dhidi ya Nyuki wa Tabora.
Ambaye Tabora mwenyewe ashuki daraja wala hayuko kwenye playoff kwa namna yoyote.
Yuko salama, atacheza kwa kurelax.
Kwa hiyo sasa kwenye point kwenye mchezo ambao kila kitu kiko mezani. Kila kitu kiko mezani. Coast anajua akipoteza mchezo dhidi ya Fountain, Fountain ataenda juu ya Coast kwa alama hiyo
moja.
Sasa kama Coast unashindwa kushinda mchezo wako wa nyumbani kujihakikishia kubaki kwenye ligi, unataka ukashinde kwa nani?
Tabora.
Ukashinde kwa Tabora? Mechi ya away.
Away.
Umerogwa.
Sio rahisi.
Unanielewa vizuri? Unanielewa vizuri? Kwa hiyo hapo ndo ninapopaona mimi. Na ndio maana hizo calculations nilikuwa nazipiga Katule, nilimwambia wazi, wewe utacheza playoff kwa sababu kwa Simba, kwa Yanga utafungwa, kwa JKT utafungwa, kwa Coast utafungwa. Utabakiwa na mchezo wako mmoja dhidi ya Azam hapo ndo sijui utapata matokeo gani kwa sababu uko nyumbani. Umeelewa? Kwa sababu uko nyumbani. Kwa hiyo sijui, lakini by then huo mchezo hautokuwa na tija yoyote tena. Ufungwe ushinde. Kwa hapo wewe utatafutana playoff. Lakini wakati huo huo Pamba ambaye naye yuko tu juu hapo. Yuko tu juu kwenye hiyo zone ya playoff, si ndio? Pamba wametofautiana alama moja. Pamba na watu wa playoff. Fountain Gate na Prison.
Ngoja niangalie, Pamba ana alama 30, I think so. Pamba ana alama 30 ya.
Hao wana 29.
Hawa Prisons ana alama 30 pia.
Tofauti magoli.
Fountain, yes, tofauti
magoli mangapi? Negative ngapi hapo? Nataka kujua.
12 kwa 15 ni 3.
3.
Yes.
Sawa. Pamba atakuwa anategemea Yanga amsaidie kumfunga Prison kwenye mechi inayofuata, ambayo itamuongezea negative kwenye magoli na itamsimamisha kwenye pointi zake hizo hizo, ambayo sasa yeye Pamba atatakiwa kushinda mchezo wake dhidi ya JKT nyumbani.
Sasa sikiliza. Zinatakiwa ziende kwenye playoff timu ngapi?
2.
Hizi ambazo zipo kwenye playoff sasa hivi. Hizi kumbe tulikuwa tunazunguka sana. Hizi ambazo ziko kwenye playoff zenyewe sasa hivi kwenye msimamo ulivyo.
Prison na Fountain.
Prison na Fountain. Hawa ndio ambao wataenda kukutana wenyewe kwenye playoff.
Kwa sababu Pamba bado anatakiwa ashinde mchezo wake dhidi ya JKT. Akishinda mchezo dhidi ya JKT atakuwa masalam. Yani akishinda mchezo wake dhidi ya JKT ndio mchezo unaofuata nyumbani kule Mwanza ndio masalam.
Sasa advantage aliyokuwa nayo Pamba, mechi zake mbili anamaliza nyumbani na JKT na KMC. KMC naye hayuko salama kwenye hizo hesabu.
Wakati anapigania hizo mechi zake mbili, anaomba pia huyu Prisons agongwe na Yanga.
na Fountain washikiliwe. Kwa kila mtu kuanzia KMC, Coast, Pamba watakuwa wako kwa Yanga kwenye mechi ya Prison. Simba atakuwa kwa Prison mechi ya Yanga. Unanielewa? Kwa sababu kila mtu ana manufaa na upande mmoja kwa namna yake. Kwa hiyo that is to say kwamba iwapo KMC akishindwa kupata matokeo, KMC ashamfunga Tabora. KMC ashamfunga Tabora 1-0. Mechi yake inayofuata KMC anaenda kwa Mashujaa.
Lake Tanganyika.
Mashujaa.
Ndio.
Sasa kule Mashujaa nako, Mashujaa anahitaji kushinda mechi hiyo ili awe kamaliza mzizi wa fitna.
Ili ajihakikishie.
Asijuane na masuala ya kushuka daraja. Yaani asijuane na masuala ya playoff.
Na hiyo naye ngumu, hiyo mechi naye ngumu.
Yasimuhusu. Mwingine mgumu Namungo ambaye atakuwa anacheza dhidi ya Kagera Sugar. Kagera ambaye tayari kashashuka.
Ameshashuka.
Lakini Namungo anahitaji kushinda mechi ya Kagera ili naye aikimbie playoff.
Kagera nako wanaweza wasikubali kuwa ngazi.
Kushuka kinyonge. Kwa sababu tayari washashuka.
Acha tukung'ang'anie tu.
Tukung'ang'anie. Sasa uhondo wa hizi mkule, uzuri wake ni kwamba hizi mechi zote zitachezwa siku moja, muda mmoja.
Wakati mmoja. Baada ya dakika 90 ndio itajulikana kwamba nani
Nani kapata nini, nani kafanya nini.
hatari sana. Wakati huo kule wale vigogo kule juu na wao wanasubiriana kwenye mechi za mwisho.
Vigogo wale na wenyewe
Au wale wanavurugwa na dabi.
wale wanavurugwa na dabi tu. Kwa sababu hapa saizi akishacheza fainali yake Jumapili huyu, tarehe 28, tarehe 28 ana Singida.
Anaenda na Singida.
Tarehe 28 itakuwa ni Jumaa ngapi?
Sio Jumatano.
Itakuwa Jumatano nadhani. Kwa sababu atakuwa hapo 26 itakuwa Jumatatu, 27 Jumanne, 28 Jumatano.
Jumatatu. Jumatano.
Jumatano atakuwa yuko KMC hapo na Singida. Singida ambaye kaishafika mjini yuko hapa anamsubiri tu.
Ni muda sana tu.
Kwa Jumatano ana kibarua chake.
Na kesho kutwa watakuwa wanamwangalia kule Zanzibar.
Sasa hapo ndo pana mtego mzito hapo. Utatumia nguvu zako zote kule kwa Berkane, uje huku tukukute huko kwenye nani, au utakuwa umeshafanikiwa utukukute uko na hangover yako, au utatoka na ghadhabu zako, hawajui. Kwa iko in between, kubalance hii situation na kwa sio rahisi.
Vita jihadi.
Ni vita, yes. Kwa maana yake Simba akirudi huko atakuwa tayari kashajua hatima yake ya kafu kaishaenda vipi, lakini anakuja kucheza mchezo ambao na wenyewe unashikilia hatima yake ya ligi. Kwa sababu sofa kwenye hiyo hatima yake ya ligi, ili arudishe gap la alama moja, inabidi ampige Singida. Matokeo mengine yote ya tofauti. Kwa mfano akipata sare, zinabaki alama hizo.
Mbili. Alama mbili ambazo hizi
Ukipoteza zinabaki hizo.
4. Sasa hapo si ubingwa kushne.
Ubingwa kushine vipi wakati bado michezo mitatu? Kwa kalenda yao.
Mnyama bado ana sawa.
Kwa kalenda yao michezo itakuwa bado imebaki mitatu. Yanga atakuwa kabakisha Prison, kabakisha Dodoma Jiji, kabakisha nayo mechi ya Simba.
Bwana, baada ya wiki inayokuja itakuwa ni ya mshike mshike.
Kumbuka hapo Jumatano atakavyokuwa amecheza naye kwenye ligi tarehe 31 yuko naye kwenye nusu finali.
Hatari. Yaani hapo baada ya siku, yani siku tatu itakuwa Jumamosi hiyo.
Tatu mbele unaye nusu finali.
Wanakutana tena.
Kama Alhamisi mtapanda basi moja mwende Babati huko kwa raha, sawa.
Haya.
Kama mtaamua kila mtu njia yake mtakutana huko, sawa, lakini weekend mko
Bwana. Wiki inayokuja itakuwa ni ya moto sana.
ya moto.
Itakuwa ni ya moto sana sana sana.